Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ndugu yangu mtazamaji wa Mponda Media, karibu katika mwendelezo wa darsa zetu, karibu katika mwendelezo wa masomo yetu. Na leo kwa idhini ya Allah tabaraka wa taala tutazungumzia dalili 10 za nyumba iliyoathirika na husda. Dalili 10 za nyumba iliyoathirika na husda. Lakini ni kuombe ndugu yangu mtazamaji, kama ndiyo mara yako ya kwanza kuingia katika chaneli yetu, usisahau kusubscribe, kulike na kushare. Naam, ili na watu wengine waweze kustafidi, waweze kubenefiti, waweze kupata faida kama unayopata wewe ndugu yangu mtazamaji. Naam, ndugu yangu tukianza na dalili ya kwanza katika dalili 10 za nyumba iliyoathirika na husda ni mashakilu baina afradi al-usra. Mashakilu baina afradi al-usra, yani fights between family members, ugomvi kati ya wanafamilia. Ugomvi kati ya wanafamilia ndani ya nyumba wa mara kwa mara ni katika dalili za nyumba iliyoathirika na husda. Ukiona ndugu yangu mtazamaji, ndani ya nyumba hammalizi mwezi, hammalizi wiki, hammalizi siku, isipokuwa watu watagombana ndani ya nyumba hiyo, watu watatukanana ndani ya nyumba hiyo. Hiyo ni dalili ya kwamba hiyo nyumba itakuwa imeathirika na husda. Hiyo ndugu yangu mtazamaji ni dalili ya kwanza. Naam. Dalili ya pili, asaitaratu alhuzni waliktiabu. Mvutano, asaitara, tension, yani mvutano, kukosa furaha, amani, utulivu na kujihisi vibaya unapokuwa nyumbani kwako. Hiyo ni katika dalili za nyumba iliyoathirika na husda. Ukiona ndugu yangu mtazamaji, ukiwa nyumbani kwako unakosa furaha, unakosa amani, unakosa utulivu, lakini ukitoka nyumbani kwako unakuwa na furaha, amani, utulivu, basi elewa ya kwamba nyumba hiyo itakuwa imeathirika na husda, kukosa furaha unapokuwa nyumbani kwako. Hiyo ni dalili ya pili. Naam. Dalili ya tatu ndugu zangu watazamaji ni kathratu al-isabati bilmaradhi. Kathratu al-isabati bilmaradhi, yani kuumwa mara kwa mara ndani ya nyumba. Kuumwa mara kwa mara ndani ya nyumba ni katika dalili za nyumba iliyoathirika na husda. Yani akipona baba anaumwa mama, akipona mama wanaumwa watoto, wakipona watoto wanaumwa wazazi. Yani kuumwa mara kwa mara ndani ya nyumba ni katika dalili za nyumba iliyoathirika na husda. Hiyo ni dalili ya tatu. Naam. Dalili ya nne, raghbatu fi naumi wanuasi daiman. Raghbatu fi naumi, yani oversleeping and laziness always, yani kupenda kulala. Kupenda kulala na kusinzia mara kwa mara unapokuwa nyumbani kwako, lakini ukitoka nyumbani kwako unakuwa vizuri kabisa. Hiyo ni katika dalili za nyumba iliyoathirika na husda, kupenda kulala mara kwa mara, oversleeping inaitwa. Hiyo ni dalili ya nne. Naam, ndugu zangu watazamaji, dalili ya tano, adhuhuru rawaihil kariha. Dhuhuru rawaihil kariha, yani smelling bad smelly, smelling bad smelly, yani kuhisi harufu mbaya ndani ya nyumba. Kuhisi harufu mbaya ndani ya nyumba mara kwa mara ni katika dalili za nyumba iliyoathirika na husda. Yani hata ukipiga deki, ukapulizia air fresh, ukafukiza udi, lakini baada ya dakika kadhaa au baada ya masaa kadhaa unahisi ile harufu mbaya imerudi tena. Yani harufu mbaya ndani ya nyumba ni katika dalili za nyumba iliyoathirika na husda. Nyumba iliyoathirika na husda, yani hata ukifukiza udi, hata ukipulizia air fresh, huwa haikatiki harufu mbaya. Hiyo ni dalili ya tano. Dalili ya sita, talahufu al-ajhiza, yani damaging of households, damaging, kuharibika vitu ndani ya nyumba mara kwa mara. Kuharibika vitu ndani ya nyumba mara kwa mara kama TV, radio, saa za ukutani. Yani ukinunua saa haimalizi mwezi inaharibika. Ukinunua radio haimalizi wiki inaharibika. Ukinunua TV haimalizi wiki inaharibika. Kuharibika vitu ndani ya nyumba, talahuful ajhiza, mara kwa mara ni katika dalili za nyumba iliyoathirika na husda. Hiyo ni dalili ya sita. Naam. Dalili ya saba, atashaququ jidrani almanzili. Tashaququ jidrani almanzili, yani kupasuka pasuka ukuta wa nyumba. Kupasuka pasuka ukuta wa nyumba mara kwa mara, yani ukiziba huku huku kuna pasuka, ukiziba huku huku kuna pasuka. Hiyo ni katika dalili za nyumba iliyoathirika na husda. Hiyo ni dalili ya saba, ndugu zangu watazamaji, kupasuka pasuka ukuta wa nyumba. Dalili ya nane, intisharu alhasharati zahifa. Intisharu alhasharati zahifa, kuwepo wadudu tele ndani ya nyumba. Kuwepo wadudu tele ndani ya nyumba kama popo, nge, nzi, buibui, mijusi, panya ndani ya nyumba ni katika dalili za nyumba iliyoathirika na husda. Intisharu alhasharati zahifa, kuwepo wadudu tele ndani ya nyumba, hiyo ni dalili ya nane katika dalili za nyumba iliyoathirika na husda. Naam. Dalili ya tisa, ndugu zangu watazamaji, katika dalili za nyumba iliyoathirika na husda, ihtiraqu almasabihi alkaharabaiya. Ihtiraqu almasabihi alkaharabaiya, kuungua taa za umeme mara kwa mara. Katika dalili za nyumba iliyoathirika na husda ni kuungua taa. Unanunua taa haimalizi wiki inaungua, unanunua taa haimalizi mwezi inaungua. Hiyo ni katika dalili za nyumba iliyoathirika na husda. Naam. Dalili ya 10 ni kathratu al-infaq almali fi umuri ghairi mufida. Kathratu al-infaq almali fi umuri ghairi mufida, yani matumizi ya pesa yasiyo ya lazima, spending unnecessary money, yani kutumia pesa katika matumizi ambayo si ya lazima ndani ya nyumba, ni katika dalili za nyumba iliyoathirika na husda. Hiyo ni dalili ya 10 katika dalili za nyumba iliyoathirika na husda. Sasa ndugu yangu mtazamaji, kama nyumba yako ina dalili tulizozitaja au ina dalili moja kati ya hizi dalili 10 na inajirudia rudia, yani wadudu ndani ya nyumba, ugomvi ndani ya nyumba, vitu kuharibika ndani ya nyumba, hali kama hizo kama zinajirudia rudia, ni kushauri ndugu yangu, fanya haraka sana kutafuta tiba. Fanya haraka sana kutafuta tiba. Na kama unaweza kusoma Qur'ani, chukua maji ya baraka, chukua maji ya baraka, alafu yasomee ruqya ya kisheria, yasomee ruqya ya kisheria. Baada ya hapo utamwagia ndani ya nyumba yako, utamwagia pembe 4 za ndani ya nyumba yako kwa muda wa siku 7, siku 11 mpaka siku 21 kwa idhini ya Allah tabaraka wa taala, mashaka hayo yatakuwa ni yenye kuisha. La kama hauwezi kusoma Qur'ani, utawasiliana na sisi ili tuweze kukusaidia kwa visomo vya ruqya za kisheria. Wallahu ta'ala a'lamu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.